Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na issue nyingine tena ambayo tumekutana nayo huko kwenye page tofauti tofauti leo. Bwana, hii ni mwendelezo wa sakata zima la Diamond Platnumz kutangaza kwamba hivi karibuni bwana ana jambo lake ambalo jambo lenyewe amelitangaza jana kwamba ni ujio wa Wasafi Festival kwa msimu mwingine tena wa mwaka 2024. Ni kwamba Diamond bwana katika ujio wa Wasafi Festival bwana ametangaza wasanii, ametangaza tarehe, ametangaza kilele na vitu vingine vingi. Amezungumzia topiki nyingi sana na tumeona listi ndefu ya wasanii ambao watakuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival, wasanii ambao watashiriki katika kutumbuiza katika stage mbalimbali na mikoa mbalimbali ambapo Wasafi Festival itakuwa ikizunguka. Tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka na tunaelewa kabisa huu ndo msimu wenyewe sasa wa hizi shows. Tumeona bwana kuna Nandy huku kuna Diamond naye pia anakuja na Wasafi Festival. Hatujui kama kutakuwa na Fiesta mwaka huu Clouds, sijui kama wataandaa Fiesta kama ilivyokuwa utamaduni kwa miaka mingine mingi ambayo imepita, lakini tayari tumeshaanza kuona kwamba matamasha ya burudani yameanza kazi. Sasa tukirudi kwenye point bwana, ni kwamba kulikuwa baada ya Diamond kutangaza issue ya ujio wa Wasafi Festival, kulikuwa kuna after party. Unaelewa eh? Hivi ni vitu vya kawaida kabisa, wasanii wakishatangaza kama hivi, basi moja kwa moja uwaga wanaungana, wanakutana wote sehemu moja kwa ajili ya kuhave fun, kubadilishana mawazo, kuzungumza, kuweka plani na vitu vingine kibao. So kwenye after party bwana, walikuwepo wasanii kibao, lakini pia tuliona kwamba Diamond bwana alivujisha kionjo cha wimbo mpya kabisa ambao amefanya na Marioo. Umeona bwana, amevujisha nyimbo mbili. Moja ni kionjo cha wimbo ambao amefanya na Marioo, lakini pia vile vile amevujisha ngoma yake mwenyewe ambayo inaitwa Ayebo. Hiyo Ayebo bwana bado haijatoka, lakini tunajua kabisa kwamba kama ameivujisha it means kwamba inatoka hivi karibuni. Na of course ni nyimbo ya Amapiano. Diamond bwana amevujisha kwamba kuna ujio wa ngoma nyingine ya Amapiano. Yani baada ya KOMASAVA kufanya poa, bwana ameamua sasa kuja tena na Amapiano nyingine ambayo inaitwa Ayebo. Na hili neno lenye la Ayebo, hili ni neno la ki South Africa. Kwa hiyo mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba wimbo una mahadhi hayo ya Kisauzi. Yeah, so hapo ndo kipindi ambacho Diamond alikuwa kama vile ana introduce hii ngoma kwa wadau ambao walikuwa wamejitokeza katika after party yake na kueleza kwamba hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinakuja hivi karibuni, na S2kizzy ndiye aliyesimamia mchongo wa production ya hii nyimbo. Yeah, so hiyo ndo track ambayo inakuja hivi karibuni bwana Diamond Platnumz ameamua kuivujisha, na hapa kuna page kibao kiukweli zimekuwa excited ku announce kwa mashabiki zake kwamba baada ya Diamond kutoa ngoma ya KOMASAVA bwana, ni kwamba goma lingine hili hapa linakuja. Hopefully bwana litapokelewa vizuri na litafanya vizuri kimataifa kama the way ambavyo KOMASAVA ilivyofanya. Yani sasa hivi bwana ni kwamba Diamond tunatarajia kwamba atoe ngoma nyingine ambayo itafanya poa zaidi ya KOMASAVA. Umeona bwana eh? Page hii hapo ameandika kwamba bwana, kionjo cha wimbo mpya wa Diamond Ayebo unakipa max ngapi kwa kusikika tu? Kwa hiyo wadau kwa wameshaanza kudiscuss kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu anakuambia hapa bwana, hitmaker wa ngoma ya KOMASAVA Diamond Platnumz ameonjesha wadau wimbo wake mpya ujao, ametumbuiza kidogo tu ngoma hiyo. Unaipa max ngapi? Ngoja tucheki baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti nini. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya comments. Sorry, achana na page kuripoti, nataka nikusomee baadhi ya comment wanazungumziaje wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao unaitwa Ayebo ambao unakuja hivi karibuni, ambao amevujisha katika after party ya shughuli yake ambayo alikuwa ameiannounce kwamba alikuwa na announce kuhusiana na issue ya ujio wa Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa 2024. So hapa bwana Kiredio amekuja amecomment hapa kuhusiana na hiki kionjo cha wimbo huu wa Ayebo wa Diamond Platnumz. Ameandika kwamba bwana ndo ishaenda hivyo, kama huelewi hivi subiri promo lake ujue kabisa kwamba ma challenge ya TikTok, subiri aje na atolee video, unabaki unasema kwamba huyu jamaa ameshindikana. Haya baba, tuue sasa, maana sisi tuko tayari na Ayebo. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna mdau hapa amekuja ameandika hivyo, huyu ni Kiredio.
Kiredio bwana, mzee wa challenge amekuja hapa amesema hivyo kwamba bwana, hii ngoma imeshaenda. Yani kuvujisha tu hicho kionjo tayari hii ngoma imeenda. Umeona bwana? Yani kwa hicho kionjo ambacho amekivujisha, kesho utakutana na wadau wameshaanza kufanya challenge huko TikTok na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, huyu hapa anaitwa Chota Hans anasema kwamba bwana, mwanzo huwa kama haieleweki, few days later inakuwa national anthem, wimbo wa taifa. Mziki unahitaji hela na sio kujua kuimba tu. Umeona bwana? Ya huyu nadhani kweli huyu mziki anaujua. Huyu Chota Hans mziki huyu anaujua. Of course ngoma za Diamond nyingi sana uwaga akivujishaga kionjo watu wanaanza kuzibeza kwamba ah, ya kawaida sasa ndo kaimba nini hapo. Umeona? Lakini akija akitoa ile ngoma zile watu wanaanza kuona, wanaanza kufanya challenge, inaanza kutrend taratibu kabisa, lakini mwisho wa siku akijaga kutoa video, oh, jambo linakuwa la kimataifa. So hivyo ndivyo mambo yanavyokuaga, na hiyo ndo process ambayo Diamond amekuwa akiifanya na amekuwa akiwapiga gepo wasanii wenzie wengi sana kwenye upande huo. Umeona bwana. Lakini ukiachana hiyo, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Voice Sample na anasema kwamba bwana, badilika, unaimba ngoma mbovu sana, hata hiyo KOMASAVA yenyewe pia haikuwa ngoma kali kama huyu jamaa sijui waga na nini kinachomfanya ngoma zake ziende. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, ina maana kwamba katika hii ngoma ya Ayebo ni kwamba Diamond amemshirikisha tena Shlay Nkosi. Watu wanauliza hivyo kwa sababu iwapo kama atamshirikisha tena Shlay, hii itakuwa ni ngoma ya tatu mfululizo atakuwa amemshirikisha Shlay, na ngoma zote ambazo Diamond anamshirikishaga Shlay huwaga zina trend. Nadhani unakumbuka mwaka 2023 alitoa Shu ili trend sana, lakini mwaka 2024 huu ametoa KOMASAVA imetrend, na sasa hivi inaonekana kama vile kuna hii Ayebo inataka itoke hivi karibuni, na yenyewe nayo pia inaweza ikatrend vile vile. Kwa hiyo which means kwamba Diamond Platnumz bwana anapenda sana kumshirikisha Shlay, na huwezi jua kama vipi, bora tu amsaini WCB, mambo mengine yaendelee. Lakini Shlay ni naweza kusema kwamba ni huyu binti ni muuaji. Yep. Yaani huyu Shlay Nkosi ni muuaji, ukimshirikisha katika ngoma yako ni rahisi sana kukufunika, na ndio maana hata Diamond akimshirikisha huaga anamwekaga kwenye verse za mwisho au kwenye vionjo au chorus. Umeona eh? Kwa sababu kuna ngoma nimeisikiliza juzi hapa bwana, kuna mtu amemshirikisha huyu dada, na huyu dada bwana kaiua ile ngoma na yule jamaa hata haonekani. Lakini hiyo ni kutokana tu na talent ambayo yuko nayo, na Diamond of course ameona talent ambayo huyu Shlay Nkosi bidada wa South Africa, ukimwona ni kama tomboy, lakini ndio hivyo, yuko na talent ya ajabu sana, ana vocal kali mno, yani ana talent ambayo ni natural, unaelewa? Yani ngoma yoyote ile akishaingia tu, yani hata katika ngoma nyingi sana ukizisikiliza, vipande ambavyo vina trend ni vipande vya Shlay. Hata katika ngoma za Diamond Platnumz akiingia Shlay, the whole vibe change. Umeona, yani katika verse ya Shlay, yani ni kwamba vibe ya wimbo wote unabadilika, wauni wanaanza kuruka upya. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.